Imani alisimama pale chini alipolala na kuanza kujikunyata vumbi kichwani na nguoni mwake. Pochi yake ya bega bado ilikuwa pale alipoiweka kabla hajalala usiku wa jana. Alipoigusa alihisi uzito uliozidi uzito wa kawaida. Akafungua pochi na kuangalia ndani. Kulikuwa na jiwe jeupe lenye uzani wa kadri, japo kwa kipimo cha mikono. Akalinyanyua jiwe lile na kuanza kulikagua. Kando ya jiwe lile kulikuwa na maandishi, akasoma Marathon One. Akaangalia chini, kulikuwa na kikombe cha karatasi kilichoandikwa More Than Love Inside. Lakini ndani ya kikombe kile hakukuwa na chochote. Akakiokota kikombe kile na kuanza kukikagua vizuri kwa utaratibu. Chini ya kikombe kile kulikuwa na maandishi yaliyoandikwa kwa wino mweusi, 21:05, kumaanisha dakika 5 baada ya saa 3. Akaangalia usiku wa jana, dakika 5 baada ya saa 3 alikuwa kishalala hapa. Kwa hivyo jiwe hili liliwekwa saa hizo na Yasmin. Kando ya kikombe kile kulichapishwa alama ya miale ya jua, dhahiri kwamba ujumbe ulikuwa wa Yasmin. Akaangalia tena mkobani, kulikuwa na barua, haikuwa ndani ya bahasha. Kwa hivyo akaichukua na kuanza kuisoma. Mpenzi Imani, ulipolala hapa mimi mkeo naozwa humu ndani himayani. Farasi unaowaona hapa ni sherehe za kitamaduni za binti Levi zilizofaa kukamilika mwisho wa mwezi huu. Baadhi ya itikadi za tamaduni za sherehe hizi ni jiwe hilo ulilolishika wewe. Aliye nalo mkononi ndio mwenye atakayemuoa binti Levi. Ujue wenzako wako njiani kulitafuta jiwe hilo. Kwa hivyo lirudishe kwangu punde tu utakapopata ishara kutoka kwangu. Wako mwaminifu Yasmin Aya. Imani alipomaliza kuisoma barua ile alihisi uoga ndani yake, ila dharura ya ujumbe wa barua ile iliziteka hisia zake na uoga ukamwisha. Akachukua jiwe lile upesi na kulificha mkobani. Akaangalia juu orofani na kupaza sauti, akasema kwa sauti kama kwamba kapagawa, "Asante Yasmin." Kisha akapiga hatua na kwenda zake. Kwa kipindi cha miezi 2 hiyo, Yasmin na Imani hawakuonana. Ilimuwia vigumu Imani kuonana naye Yasmin na vikwazo vile vyote alivyowekewa Imani. Mwezi wa pili ulipoelekea kuisha, siku ile ya Jumatatu jioni, Imani aliletewa barua na Dora. Kwa kipindi hicho cha mwezi wa pili, Imani aliponea kifo mara mbili, na kwa vile hakutaka kuyahatarisha maisha ya binti Yasmin, alipofahamu njama ya himaya jirani ya Yasmin kwamba himaya hiyo ilikuwa imempangia Yasmin kifo pamoja na Imani. Kwa hivyo alikaa mbali sana na Yasmin, japo kifo kikimpata kimpate akiwa peke yake. Himaya jirani kwa jina Chipolopolo ilikuwa himaya iliyokuwa karibu zaidi na himaya ya Levi. Wachipolopolo walikuwa wababe dume Wasiounga mkono uongozi wa Binti Levi kwa vile uliongozwa na mwanamke. Kwa hivyo nia yao ya kuja huku himaya kuu ilikuwa ni kwamba baada ya Binti Levi kuozwa usiku ule wa harusi, angeuawa pamoja na yeyote atakayemuoa. Na kwa vile vifaa vyote vya uongozi lazima viwepo kwenye siku ya harusi, basi wangechukua himaya ya Levi na kuongoza himaya zote 12. Baada ya ujasusi, Imani aliyafahamu haya, na kwa mara ya kwanza tangu alipofika magharibi alifikiria kuyatilia kikomo maisha ya mtu yeyote yule atakayemwonyesha kidole Yasmin. Alikuwa na historia yake ya kale ambayo alitaka sana ipeperushwe na upepo baharini, lakini kwa sasa haingekuwa wakati mzuri wa kuketi na kufanya na kutofanya lolote. Kwa hivyo, siku ile ya Jumatatu jioni alipoipokea barua ile na kuanza kuisoma. Baada ya kumaliza, la kwanza lililomjia akilini ni sare yake ya kivita, mkuki na ngao aliyowachiwa na marehemu babu yake. Mwendo wa saa 2 usiku walipokuwa wanajeshi wa himaya zote 12 msituni wakitafuta jiwe nafsi, wote walikuwa na farasi za kivita. Pale juu ya mti porini, Imani alikishikilia kijiti alichokichonga vizuri kuigiza mshale, kisha akaruka toka juu ya mti na kumdunga askari mmoja wa himaya ya Chipolopolo kwenye utosi. Hakutoa sauti, aliachilia usukani wa farasi yule na kuanguka chini. Imani akamkalia mnyama yule na kuelekea mbele bonde, kijiji alikozaliwa babu yake. Akiwa pale juu ya farasi akanena kwa uchungu mwingi sana, Mola, sikutaka kurudia sehemu hii ya maisha yangu, lakini wamemgusa ninayempenda. Niruhusu niendee silaha kisha nije tufe wote na mpenzi wangu basi, ikiwa hii ndiyo hatma ya pendo letu.